Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi yule yule mtangazaji wako Rose Mabula, au unaweza ukapenda kuniita Rose wa Mikasa. Leo katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa kuna mkasa mmoja ambao kuna kijana ulimpata, yani ni mkasa wa kusikitisha. Kwa kweli wanaume jamani, mjitahidi kutulia. Unahangaika, unaenda kukutana na wanawake, wanawake wengine magumegume wameshashindikana. Hamuogopi mwanaume wala haogopi kitu chochote. Sasa huyu kaka kilichomkuta kwa kweli ni kitu cha kusikitisha na cha kumuonea huruma. Alikuwa na mke na watoto wawili, walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Huyu kaka alikuwa ni dereva bodaboda. Katika maisha yake walipendana sana na mkewe, mpaka yule mwanamke alijihisi kwamba mume wake ni mwanaume ambaye ametulia. Kumbe yule mwanamke alikuwa anajidanganya katika nafsi yake. Alimwamini sana mumewe, kwa sababu hata mume wake alipokuwa akimpa simu yake ashike, anaweza akamwachia simu kuanzia asubuhi mpaka mchana, asione message ya mwanamke wala mwanamke yoyote kubipu. Ikipigwa hiyo simu basi ni simu ya kazi tu, njoo nichukue nipeleke sehemu fulani, njoo uchukue mzigo upeleke sehemu fulani. Akaamini, maana huwa wanasema madereva bodaboda hawajatulia, lakini aliamini yeye mumewe katulia na anampenda, kwa sababu alikuwa akiondoka kazini asubuhi, anaenda kazini kwa wakati, anarudi kwa wakati, na mida yake anakwambia kurudi ilikuwa ni saa 2, amechelewa sana ni saa 3, hajawahi kurudi saa 4. Wameenda katika maisha yao, wameenda. Siku moja kilichomkuta huyu mwanaume katika shughuli zake, kumbe alikuwa na simu mbili, ambayo hiyo simu nyingine mke wake hakuijua, ndio ambayo alikuwa anatumia kuwasiliana na huyo mwanamke mwingine ambaye ni mchepuko, na alikuwa akampangia. Kwa hiyo alikuwa akienda kwenye shughuli zake, ana uwezo, alikuwa anapumzika, akipumzika kwake anaenda kupumzika kwa huyo mchepuko wake ambaye ni nyumba ndogo. Mida ya kurudi nyumbani anarudi nyumbani kama kawaida, na simu alikuwa anajua mwenyewe anapoificha. Kwa hiyo yale maisha ya kumficha mkeo yalienda mpaka siku moja Mungu alipoamua kumuumbua. Siku moja alipoondoka kwenda kazini, mke wake anasema alishangaa kuona mida ile anayorudi inapitiliza. Ikabidi achukue simu ampigie. Halo mume wangu, uko wapi? Mume alipokea simu vizuri, akamwambia mke wangu nakuja, usiwe na wasiwasi. Akamwambia sawa, lakini naona saa 3:30 hii hujarudi na sio kawaida yako. Akamwambia ni kweli kuna dharura tu imetokea, mke wangu usijali, nakuja sasa hivi. Basi yule dada aliendelea kumsubiri mumewe, kamsubiri mpaka ikafika saa 4, akaona kimya. Saa 4:30 akamrejea tena mumewe, mume wangu uko wapi? Mbona mpaka sasa hivi saa 4 na umeniambia unakuja sasa hivi? Akamwambia usipate wasiwasi mke wangu, niko salama, nakuja sasa hivi, ni mambo tu ya kazi. Sawa. Mke akakaa tena anasubiri saa 4, saa 5, saa 6 akapiga tena simu. Halo, mume wangu uko wapi? Una shida gani? Nakuja, nilipata tu ajali kidogo, lakini usio na wasiwasi, nakuja sasa hivi. Nipo na shemeji yako hapa, ongea naye. Halo, halo, habari nzuri. Shemeji vipi? Mbona mpaka saa hizi kuna shida gani? Akasema usio na wasiwasi, ni vile tu jamaa amepata ajali kidogo, tuko hospitali, lakini wameshamshughulikia. Sasa hivi tunatoka tunarudi nyumbani. Kwa hiyo usio na wasiwasi shemeji, kuwa na amani. Akasema sawa. Kumbe yule mwanaume alivyoenda hiyo siku kwa huyo mchepuko wake, waligombana. Waligombana kisa pesa ya matumizi. Alitoa shilingi 10,000, akamwambia nenda kachenchi uchukue 5,000, 5,000 nyingine nimpelekee mwenzio. Yule mchepuko huyo kauli yeye ilimkera. Akamwambia kama ulijiona una pesa, ulinitafutia mimi nini? Kuliko kutoa hii pesa ndogo afu unaniambia nikachenchi nikurudishie chenchi umpelekee mke wako. Mimi hiyo tabia siipendi. Kama unajiona una hela huku kwangu usije. Yule mwanaume alikasirika. Wakaanza kutoleana maneno mpaka ikafikia hatua ya kwanza kupigana. Walipigana kweli kweli. Kwa yule mwanamke alivyoona anashindwa nguvu, ikabidi amkamate yule mwanaume akamng'ata sehemu za siri. Alimng'ata sana mpaka yule mwanaume kupiga kelele, majirani wakaja ili kumpa msaada.
Kufika pale akakuta kang'atwa, damu zinamchuruzika na yule mwanamke katapakaa damu. Ikabidi sasa wamchukue yule mvulana wampeleke hospitali na yule binti wampeleke kituo cha polisi. Alipofika kule hospitali aliambiwa unatakiwa utaje namba za ndugu yako wa karibu ili aje akusimamie katika matibabu yako. Ndipo alipotaja namba ya rafiki yake. Kwa hiyo rafiki yake alipofika pale hospitali ilibidi awaulize wale waliomsaidia amepatwa na shida gani, ndio akaanza kumuelezea kwamba huyu ana mwanamke na huwa tunamuona anakuja na kuondoka. Sasa tulikuwa tujui kama yule mwanamke ni mchepuko. Tulijua tu ni mwanamke wake, na yeye kwa sababu kazi zake za bodaboda labda anakesha. Ila kila asubuhi tulikuwa tunamuona na anaondoka jioni. Sasa hatujui wameshindwa kuelewana kisa nini mpaka imefikia hatua hii. Yule kijana akasema asante na shukuru kwa kumsaidia ndugu yangu. Ikabidi sasa amuulize yule ndugu yake shida nini? Ndipo alipomuelezea kwamba nilimpa pesa shilingi 10,000, yule mwanamke akaiona ni ndogo. Ndipo hapo tulipoanza kugombana kwa maneno. Kwa hiyo kwa hasira mimi nikawa nimemwasha kofi. Yule mwanamke hakukubali, akawa anataka sasa tupigane. Katika kupigana ndo akaona namshindwa nguvu, akabidi anikamate sehemu za siri na kuning'ata, ndo unavyoniona nikiwa kwenye hali hii. Wakati huo madokta wamemwangalia jinsi ya kumshona, wakasema haiwezekaniki kutokana kang'atwa sana mpaka ile mishipa sasa ya haiwezi kuunganishika. Itabidi tu amalizikie wakate kile kipisi. Maana wanasema alikuwa kinaning'inia kabisa. Basi ikawa hamna jinsi, wakabidi wamkate, wakamshona wanavyojua wao. Akamaliza matibabu saa 7 za usiku. Akaanza safari ya kurudi kwa mkewe. Mwanamke akasema alimsubiri sana mumewe mpaka saa 7, akasema ngoja, kwa sababu upo na shemeji, ngoja nikajilaze kidogo nikiwa nawasubiri chumbani. Baada ya muda alisikia mungurumo wa gari, akachungulia dirishani, akakuta ni mumewe na yule shemeji yake wanashuka kwenye bajaji. Wakagonga mlango. Anasema alivyoona kile kitendo cha mume wake kuvaa shuka, aliishiwa nguvu. Hakujua mume wake kapatwa na shida gani. Hakujua mume wake hiyo ajali kaumia sehemu gani, na kwa nini alienda amevaa nguo, amerudi amevaa shuka. Aliishiwa nguvu hata ya kufungua mlango. Ikabidi atoke chumbani akiwa anatambaa mpaka kuelekea sebuleni kwenda kufungua mlango. Alifanikiwa kufungua mlango, wakaingia ndani. Walivyoingia ndani, huku mume wake akiwa anachechemea na huku ameshikiliwa, akawa amelala kwenye sofa. Wakati amelala kwenye sofa, aliomba feni awekewe mbele hivi alipolala ili feni iwe inampepea, kutokana alikuwa anajisikia maumivu makali. Mke akauliza, kwani mume wangu umepata ajali, umeumia sehemu gani? Na kwa nini umevalishwa shuka? Akasema, mke wangu, naomba kwanza uniache nipumzike, kwa sababu ni stori ndefu, nitakusimulia kesho. Sasa hivi nakuomba mke wangu uniache, maana nimechoka, afu pia najisikia maumivu makali. Kwa sababu alikuwa hata mtoto akimsogelea anasema mtoe, anaweza akanitonesha. Mke anashindwa kuelewa. Hiyo ajali umeumia sehemu za siri tu, mbona sehemu nyingine zote uko salama? Mke wangu, naomba uniache, nimechoka sana, nimekwambia tutaongea kesho asubuhi, ila mke wangu naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Akamuuliza shemeji yake ambaye amemleta, shemeji, mbona sielewi? Kila ninavyomuuliza ananiambia kesho asubuhi, kuna shida gani? Akasema huyu ni mumeo, kashafika hapa nyumbani. Kesho asubuhi kama anavyosema atakueleza, na mimi nitakuja mapema ili kuja kumjulia hali, tukueleze ajali gani aliyoipata. Mke akasema sawa. Alikaa sana pale sebuleni akimwangalia mume wake. Mume wake huko anaugulia na hataki feni igeukie sehemu nyingine yoyote. Basi mwanamke katika akili yake akasema nitajua tu shida inayomsumbua mume wangu. Aliondoka pale sebuleni akaingia chumbani akasema naenda kulala. Mume wake akamwambia sawa mke wangu, usiku mwema. Mimi acha tu nipumzike hapa hapa sebuleni, nitakuja huko chumbani kulala. Akamwambia sawa. Yule mwanamke alikaa chumbani akimvizia mume wake apitiwe na usingizi. Mida saa 9 aliamka akatoka chumbani taratibu huko ananyata mpaka pale sebuleni. Akakuta mume wake kalala anakoroma. Anasema nilikamata shuka taratibu ili kufunua kugundua amepata ajali wapi na kwa nini hata kutembea hawezi.
Alipomfunua lile shuka, ndipo alipoona mume wake kaumia sehemu za siri, kabandikwa plasta sehemu za siri. Kwa alipomfunua vile, ile kushangaa, mume wake akashtuka. Alivyoshtuka akamwambia, mume wangu, umepatwa na ajali gani? Hebu naomba unieleze huku sehemu za siri, ajali hiyo ajali gani ambayo umeumia sehemu za siri tu? Kwa sababu siwezi nikakuhudumia bila kunipa mrejesho, ajali hiyo imekuwaje mpaka umepata sehemu za siri? Ndipo mume wake aliposema tu, mke wangu, naomba unisamehe. Naomba akija rafiki yangu asubuhi, shemeji yako, tutaongea tukiwa mimi na wewe, mimi na yeye, mimi peke yangu siwezi nikakwambia ukanielewa. Yule mwanamke akaondoka akaenda chumbani huku anawaza kafanya nini? Mbona kabandikwa maplasta vile? Shida ni nini? Na akienda chooni anatembea huku kashikilia ukuta. Yaani hawezi kutembea hivi vizuri mpaka ashikilie ukuta, na anaenda kwa maumivu makali. Asubuhi ilipofika yule dada hakulala, akakaa macho mpaka asubuhi akimsubiri shemeji yake ili wamueleze shida ni nini iliyompata mume wake mpaka kufikia hali hiyo. Asubuhi ilipofika yule shemeji yake alikuja kama alivyoahidi. Akamwambia, shemeji, nimekuja, vipi mgonjwa amelalaje? Akasema kama unavyomuona. Akamwambia, shemeji, naomba tu mniambie ukweli kwa sababu mimi sielewi. Naona mume wangu kabandikwa maplasta huku sehemu za siri. Hiyo ajali gani na kwa nini aumie tu sehemu za siri kwingine asiumie? Ndipo yule mwanaume akamwambia yule shemeji yake, naomba tu umueleze ukweli. Ndipo yule shemeji akamwambia, kwanza tunaomba umsamehe sana mumeo. Mumeo alikuwa na mwanamke mwingine ambaye alimpangia sehemu fulani. Waligombana kisa pesa. Alimpa hela ndogo, kwa hiyo yule mwanamke hakuridhia, ndo hapo malumbano alipoanza. Kwa hiyo yule mwanamke alivyoona anashindwa, ndo akakamata sehemu za siri za mumeo na kumng'ata na kufikia hatua hiyo unayomuona mumeo akiwa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo shemeji, ndo hayo. Msamehe sana mumeo, kakosea kama binadamu. Ni shetani alimpitia. Yule mwanamke akasema sawa, mimi nitamsamehe. Kwa hiyo kumbe mume wangu siku zote nilikuwa nakuamini, kumbe ulikuwa na mwanamke nje. Kwangu ulikosa nini mpaka ukatafuta mwanamke mwingine nje? Sasa angalia matokeo yake, kilichokupata. Huyo mwanamke huko naye na wewe tayari kasha kuharibu hivyo sehemu za siri. Sawa, mimi nitakusamehe, tutaendelea kuishi. Je, tutaishije kwa hali hiyo? Pale na mimi nitakapotaka haki yangu, tutaishije? Kwa sababu umekatwa, imebaki nusu. Tunaishije? Na makosa ni ya kwako mwenyewe. Ukuwa mwaminifu ndani ya ndoa. Kwa kweli mume wangu nitakuhudumia mpaka utakapopona, lakini sitoweza kuendelea tena na wewe. Mimi nitaondoka. Yule mwanaume alilia sana, alilia kwa uchungu na huku akisema anajuta. Mke wangu nisamee, mke wangu nisamee. Yule mwanamke kweli alimhudumia mume wake mpaka alipopona. Alipoanza kufanya shughuli zake akamwambia, mume wangu, mimi naona huu ndio wakati wa mimi na wewe kuachana, kwa sababu siwezi nikaishi na wewe miaka yote. Nadhani hata ningekuwa mimi usingeweza hata kunivumilia. Ila mimi nimechukulia pia ni binadamu, nimuuguze mume wangu mpaka apone. Ila kwa kweli niwe tu mkweli, sitoweza kuishi katika haya mazingira. Naomba tu na mimi unisamehe kwa hilo. Kama wewe jinsi nilivyokusamehe nikakuhudumia kwa moyo mmoja, na mimi naomba unisamehe nikaanze maisha yangu mengine. Kwa hiyo naomba tu talaka yangu. Utakapokuwa tayari, najua kwa sasa hizi hauko tayari kunipa talaka yangu, ila niache niende nyumbani. Utakapokuwa tayari kunipa talaka yangu, utaniambia nije nichukue talaka yangu. Kwa hiyo mimi na wewe mume wangu naomba tuishie hapa. Yule mwanaume alilia sana na huku akipiga magoti, mke wangu naomba unisamehe, naomba usiondoke, usiniache. Akaambia, kama wewe uliweza mimi kunisaliti mpaka ukapata matatizo kama haya, ningekuwa mimi ungeweza kweli kunivumilia? Nijibu hapana. Kwa hiyo na mimi siwezi kuishi katika hali hiyo. Zaidi zaidi nitaendelea kupata dhambi. Kwa hiyo ni bora uniache nikawa na amani na uhuru na maisha yangu, nawe nikuache ukiwa huru na maisha yako. Yule mwanamke alibeba watoto wake akaondoka akarudi kwao. Jamani, story simulizi yetu na kisa chetu kwa leo kimeishia hapa. Ila kuna cha kujifunza katika hiki kisa. Uaminifu. Siku zote tunakuwa sio waaminifu katika ndoa zetu, aidha mwanamke au mwanaume.
Lakini matokeo yake ndio tunakuta tunapata mikasa kama hii. Kama huyu mwanaume, huo ni mkasa kwa kweli, umemwathiri hata yeye katika maisha yake. Kwanza kakosa mke na kiungo chake pia kimepunguzwa. Kwa hiyo hapo ana majuto juu ya majuto kwa sababu ya usaliti. Usaliti unatupelekea ndoa ndo kama hivyo kuvunjika, mahusiano kuvunjika, familia kusambaratika. Alikuwa na mke na watoto, leo hii kajikuta yuko peke yake. Na sidhani kama kuna mwanamke ambaye atamtaka kwa hali yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo katika hiki kisa jamani, kuna mambo ya kujifunza. Hata tunapoenda huko kwa wanawake wengine, kwa wanaume wengine, tuangalie mkeo ndani anakuvumilia kwa kila kitu, lakini tamaa zetu zinatupelekea pabaya. Ndo kama huyu ndugu yetu, tamaa ilimpeleka pabaya, mpaka leo akikaa anajuta kwa kitendo kilichomkuta na kwa sababu ya tamaa. Kwa ndugu zanguni, kila siku nasema tupendane, tuheshimiane, tujaliane. Hizi tamaa mbona zinaweza zikazuilika na maisha mengine yakaendelea. Kwa leo naomba niishie hapo. Tutakutana tena wakati mwingine kipindi kama hiki cha Visa na Mikasa, ukiwa na mimi mtangazaji wako Rose Mabula au Rose wa Mikasa. Asanteni.